Na mwanaspoti popote ulipo, hujambo na karibu tena sana. Ni muda wako sahihi wa kuweza kupokea taarifa za spoti kutoka nyuga tofauti tofauti za humu nchini, kote barani na bila shaka kote ulimwenguni. Mimi ni Art I Lemoka. Tuanze na taarifa inayohusiana na riadha ambapo Beatrice Chepkoech anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji ananuia kuandikisha historia kuwa mwanamke wa kwanza, mwanariadha wa kwanza wa Kenya wa kike kushinda nishani ya dhahabu ya mbio hizo atakaposhiriki kwenye michezo yake ya tatu ya Olimpiki huko Paris. Naye Timothy Cheruiyot analenga kurejesha ubingwa wa mbio za mita 1500 humu nchini tangu Asbel Kiprop kushinda mbio hizo mwaka 2008 jijini Beijing.
Kenya haijawahi kushinda nishani ya dhahabu ya akinadada ya mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji kwenye michezo ya Olimpiki, na rekodi bora ya taifa hili kwenye mbio hizo kwenye michezo ya Olimpiki ilikuwa nishani za fedha zilizotwaliwa na Eunice Jepkorir na Hyvin Kiyeng miaka ya 2008 na 2016 mtawalia. Beatrice Chepkoech alimaliza wanne kwenye michezo yake ya kwanza mwaka 2016 jijini Rio kabla ya kuandikisha rekodi ya dunia ya dakika 8 sekunde 44.32 mwaka 2018 jijini Monaco na kisha akamaliza katika nafasi ya saba kwenye michezo ya Tokyo 2020. Aidha, sasa anatarajiwa kuiongoza timu ya Kenya inayowashirikisha pia bingwa ya Jumuiya ya Madola Jacqueline Chepkoech na mshindi wa shaba ya dunia Purity Cherotich katika harakati zao za kutua ubingwa wa mbio hizo jijini Paris.
My preparation has been going on well, and my aim is to be podium since I've been missing a medal for Olympics, and in my cabin I think it's the only medal that I don't have in my cabin here.
Wakati huo huo, mshindi wa fedha ya Olimpiki Timothy Cheruiyot ana imani ya kutoa ubingwa wa mbio za mita 1500 jijini Paris baada ya kutoa fedha kwenye michezo ya Tokyo 2020 iliyokuwa yake ya kwanza. Amejiandaa vyema kwa michezo hiyo ya Olimpiki huku akiandikisha muda wake bora kwenye msururu wa Diamond League wa dakika 3 sekunde 28.71 huko Hercules. Timothy atashirikiana na Reynold Kipkorir aliyeshinda wakati wa mbio za majaribio za michezo hiyo.
I think as Kenya men and Reynold Cheruiyot, we are going there. We can meet a strong team. We met a strong team, and I hope we will get a medal for Kenya in that final in Olympics.
Kikosi cha kwanza cha riadha cha Kenya kitaelekea jijini Paris siku ya Jumatatu.